Tutakuwa na hazina ya ripoti ambayo tunamwahidi kutoka kwenye bilioni 600 kwenda mpaka kwenye trilioni 2 na kwenda mbele huko.
Kuna swala moja la asilimia za migodi inatakiwa itoe kwa jamii. Kwa sasa wewe upo kwenye kamati pia za madini.
Swala la CSR lina changamoto na mimi ni moja ya vitu ambavyo kwa sababu leo tuko kimataifa pale, nilitamani sana kupata nafasi na nitapata ya kuweza kuwaeleza.
CSR, yes. Ndio.
Hatukatai, mimi ni mmoja wa watu ambayo nimeanzisha CSR kuonekana ni kitu cha maana. Kutoka kulipwa dola 250,000, milioni 450, leo tunalipwa karibu bilioni 36. Changamoto zilizopo ni wazawa. Tatizo wazawa weusi walioko kwenye mashirika ya wazungu ndo tatizo kubwa wanaotuletea matatizo kwenye miradi yetu. Kwanza wao wenyewe wanatarajia kuiba, lakini pia wanawapelekea wazungu ripoti ya uongo na wazungu wanawabana kuja kukutana na sisi wafaidika. Sasa ndo movement ambazo tunataka wazungu hao wajue kwamba sometime tunalilia wazao wetu wafanye kazi, lakini wakiingia mle ndani wanavaa roho mbaya kuliko hata wazungu. Tunazo changamoto nzuri na mbaya nyingi na nzuri, kwa sababu kwanza sisi Geita ndo wafaidika namba moja wa CSR. Tulitakiwa kwenye nchi hii kokote kule wanakotaka kuja kujifunza CSR walitakiwa waje Geita. Kama hatufanyi vizuri hatuwezi kusifu. Rais anajua sisi tunapata mabilioni halafu yanaishia mifukoni mwa watu. Haiwezekani. Wazungu wana brand, sisi tumepewa hela, lakini zile pesa hazifiki, zimeishia mifukoni mwa watu. Kama serikali inaweza kujenga kituo cha afya kwa milioni 500 majengo 7, alafu Waswahili wanatengeneza BOQ wanajenga jengo moja kwa milioni 500, alafu tofali ile ile, maji yale yale, mafundi wale wale. Ni kitu ambacho tunahitaji pia kupata nguvu ya pamoja ya serikali. Lakini pia mimi nimeandaa hoja binafsi kule bungeni na nimeshapanga mpango na kamati ya laki ambayo ilikagua hesabu juzi, wameona matatizo. Tutasema bungeni kama shida ni sheria, lazima tuirekebishe. Huwezi kuwa na sheria kwenye CSR ambayo inamfanya mtu mmiliki wa ile kitu. Mimi ambaye mgodi hata ukiondoka mimi nitafia pale, unaniweka kwenye mkataba unaandika mimi ni overseer, haiwezekani. Mimi nataka kuwa mwenye mali, sio mtazamaji. Kwa hiyo ni vitu ambazo ni changamoto. Makongamano kama haya tukisema dunia inaelewa, lakini pia serikali inaelewa na bungeni tutasema pia tunafanya vizuri, lakini bado kuna vitu ambavyo lazima watu wengine waumie. So hata mimi kufika hapa niliwekwa lock up, nilikula mabomu nikavumilia, lakini leo wanageita wanafaidika. Sasa kuna watu wanaokula kupitia mgongo wa CSR. Lazima tufike mahala tuchomoe, tuwaondoe, waje watu wenye nia nzuri. Hakuna mtu anakimbia anachukia uwekezaji. Sisi kama mimi kama Msukuma najivunia kuwa na dhahabu na kuwa na GGM, lakini ninachokichukia ni wale watu wapumbavu walioko mle ndani.
Hatua ya serikali kuunganisha migodi katika gridi ya taifa ya umeme ni vipi inaenda kuwasaidia nyinyi?
Kwanza serikali imefanya kitu kikubwa sana. Sisi wachimbaji wadogo tunahitaji majenereta, tunahitaji umeme, lakini tulikuwa hatupati umeme, tulikuwa hatuna umeme, unatumia majenereta, lakini gharama kubwa inakuja kwenye uendeshaji, mafuta, na soko la dhahabu halijui wa mafuta huyu wa umeme. Kwa hiyo kitendo cha serikali kupeleka miundombinu ya umeme kwenye migodi midogo midogo na mikubwa ni kuongeza ufanisi na pia kuwafanya Watanzania waweze kufaidika na rasilimali zao ambazo wamepewa na Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Tunaelezwa kwamba ni asilimia 16 pekee ya taarifa za kijiolojia za madini, ndipo ndio maeneo ambayo yamefanyiwa research ni asilimia 16 pekee kupata taarifa za kijiolojia. Sasa hatua ya serikali kuamua kununua mitambo zaidi ili wachimbaji wadogo kunufaika ni vipi? Unalionaje swala hili na litaenda kusaidia vipi wachimbaji?
Kwanza ndo nachosema changamoto zinakuwepo na changamoto zinatafutiwa utatuzi, kwamba tulikuwa na utafiti wa asilimia 16 ndio yalikuwa mahitaji ya Watanzania. Sasa kadri tunavyoongezeka na industry inavyozidi kupanuka na jinsi tunavyoendelea kuisaidia serikali kwenye ukusanyaji wa maduhuli, lazima serikali sasa itambue hii industry na watu wengi, iendelee kufanya utafiti. Asilimia 16 toka enzi za Mwalimu Nyerere ilikuwa inatosha, hatukuwa tunadai mahitaji. Sasa kama watu wamesoma, enzi hizo watu walikuwa wasomi, watu wamesoma, watu wamekuja na mbinu mbadala, wamekuja na teknolojia za kisasa. Tunahitaji kuwa na utafiti mkubwa ili maeneo yale yatutoshe watu wote. Hatuwezi kukaa kwenye asilimia 16. Sasa ukichukua wakati wanafanya utafiti wa asilimia 16, Watanzania tulikuwa milioni 21. Leo tunaenda milioni 67. Kwa nini tubaki na asilimia 16? Kwa hiyo ni akili kubwa ndani ya akili kubwa.